Ni mawasiliano. Wewe unapotaka kutengeneza mahusiano na mtu kikawaida, kibinadamu, let's say rafiki au let's say mpenzi, mume, mke, unapotaka kutengeneza mahusiano yako na yeye akawa imara, huwezi ukatoa mawasiliano. Na kwenye huku upande wetu sisi wa kutengeneza mahusiano na Mungu, kuyaweka yawe imara, mawasiliano yetu ni maombi. Na haya maombi ambayo yatakusaidia wewe kutengeneza mahusiano na Mungu, take note of this, sio maombi ya kwenda kuomba vitu all the time. Simaanishi kwamba usiwe unaenda mbele za Mungu kuomba, kwa sababu yeye amesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. So wewe maombi yako yanatakiwa kuwa sawa. Kama utaomba kuomba vitu, it's okay, utaomba, lakini maombi ya wewe kutengeneza mahusiano na Mungu hayapaswi kuwa ya kuomba vitu muda wote. Yanapaswa kuwa ya kwamba God, I am before you, teach me how to know you more. Nifundishe kukujua wewe zaidi, nifundishe njia zako, nataka nikuelewe, nataka nikujue unazungumzaje, nataka nikusikie, nielekeze, nikikosea nionye, nikikaa nje ya njia zako nionye, kama mimi sikusikii, kwa sababu wewe unajua kabisa kwamba labda for that time bado haumsikii Mungu. Tumia hata watu wanionye, kunirudisha kwenye njia yako nisipotee. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio maombi ambayo anapaswa kuomba mtu ambaye akiwa anataka kutengeneza mahusiano na Mungu. Wakati mwingine unaenda mbele za Mungu huombi chochote, just Jesus, I love you. I just came here to tell you I love you. Nimekuja kukuambia nakupenda. Leo nimekuja kukushukuru. You are talking with him like a friend. Like a friend. Yaani kama ambavyo unaongea na rafiki yako, ndivyo ambavyo unaongea na Mungu. Yeye anataka mahusiano. Na mtu anayetaka mahusiano hataki muda wote unaenda pale karabraduska, mantelekoja, marabasata, mama, please. No. Kuna wakati wa kila jambo. Kuna wakati wa kunena kwa lugha. Kuna wakati wa kupambana vita. Kuna wakati wa kutengeneza mahusiano yako na Mungu. So maombi yako ya kutengeneza mahusiano yako ya Mungu hataki kuwa navunja, nakataa, na Mungu nataka kutengeneza mahusiano naye. Simple. Tulia. Tenga mahali pako ambapo unataka kuwa ndio sehemu yako wewe unakutana na Mungu. Naita kabisa hii ndio sehemu yangu ambapo mimi nakutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. A specific place. Kama unaweza kutengeneza a specific place, tengeneza sehemu yako maalum. Kila siku labda wajipangia muda wako. Kila siku saa 12 nitakuwa naenda kukutana na Mungu pale. Sio kwa ajili ya kuomba vitu, kwa ajili tu ya kutengeneza my relationship with him yawe strong. Kwa kila siku saa 12 labda nitakuwa naenda pale. Ukienda pale saa 12 unaanza zako praise. Utampa sifa, utamshukuru, utamwabudu, utaongea naye kama ambavyo unaongea na rafiki, sio kwa sauti. Kama kuna watu unaweza ukaongea naye hata kimoyomoyo. God is a spirit. So hata wewe ukiongea kwa njia ya ndani, kama you are speaking with a person inside of you, kwa njia ambayo wewe unatumiaga kuwazaga vitu vyako, unawaza ninunue hichi nifanye hivi, hivyo hivyo unaweza ukawa unafanya hivyo kuongea na Mungu. Umekaa zako hiyo sehemu yako uliyoitenga, umekaa, wala sio wakati mwingine upige magoti. Kuna wakati utapiga magoti sawa, kuna wakati utajisikia kulala chini sawa kwa kuomba, lakini kuna wakati unakaa unatulia. God, I am here today just because I missed you. Leo unataka kuniambia nini? I want to hear from you. Leo unataka kunifundisha nini? Nataka kusikia kutoka kwako, nifundishe kitu. Ukiwa hivyo, hata kama bado hujaanza kumsikia Mungu, Mungu atakuwa na shauku ya kutaka umsikie. Kwa sababu unaenda mbele zake kutaka counseling, unaenda mbele zake kutaka ushauri. Na hata kama hujaanza kumsikia Mungu, ukiwa unaenda hivyo kwamba nataka kukusikia, unaweza kushangaa umemaliza kuomba, mtu anakupigia simu, umekaa kwenye moyo wangu, anaanza tu kukufundisha vitu vya Mungu. Unashangaa imekuwaje, na hichi ndio kitu ambacho mimi nitamani kukijua. Mungu amemsogeza huyo mtu mbele zako. Relationship with God. Maombi ya kutengeneza mahusiano na Mungu sio maombi ya kufoka. Maombi ya kutengeneza mahusiano na Mungu ni maombi ya utulivu.
Ni maombi, ni mawasiliano, kama unavyoongea na mpenzi wako, kama unavyoongea na baby wako. Babe, I missed you. You are going to God, God, I miss you. Babe, I love you. I love you. Kuna wakati mimi naona kumwita Mungu Mungu ni kama it's too general. Sawa, I call him God kwa sababu he is God. Lakini when I am talking with him, napenda kumrefer as dad. Dad, there is this. Dad, do you remember this? Dad, leo siku yangu imekuwa hivi. Dad, kuna mtu kiukweli mimi ameniumiza kwenye moyo wangu, amenikwaza, sijapenda. Naomba unisaidie, nipe neema, haya makwazo yasiendelee kukaa kwenye moyo wangu. Mungu, kiukweli leo kuna mtu fulani kimemtokea kitu fulani, mimi nimemwonea wivu. Go tell your father. Una tabia wivu, my friends. Kama una tabia ya wivu, kama una tabia ya hasira, kama una tabia ya nini, go and tell him. Be open before him. Tell him, nina wivu.